Allahumma la tahrimna ajra, e Allah usituharamishie, usitunyime ujira wake, wala tudillana ba'da, e Allah tunakuomba pia usitupotezi baada yake, usitupoteze baada yake. Na hii ni dalili kwamba Allah ndo anapoteza. Allah ndiye mwenye kupoteza na ndiye mwenye kuongoza. Ingawa katika twamatu, katika makubwa ambayo yalipotea kwayo watu wenye kutumia akili kwenye dini, hasa hasa waliobobea kwenye elimu za kizungu, ni hili la Allah kupoteza. Hawezi akakuelewa hata upike jiwe ligeuke maji, hakuelewi. Eti Allah ndo anapoteza. Hakwambia why? Hakubali Sheikh, anasema ni zulma. Na hii kauli imeanza kushamiri pindi vitabu vya falsafa vya watu wa Yunan, Greece, vilivyo walipo vitarjuma Kiarabu, mpaka Sheikh Ibn Taymiyyah anasikitika, anasema kiongozi Al-Ma'mun aliyefanya jambo hilo ana hatia kubwa kama atakuwa amekufa hivi. Katika dua za maiti, Allahumma ighfir lahu warhamhu, e Allah msamehe mhurumie, waafihi waafu anhu, muafu mpe afya na umvutie makosa yake. Afya, afya si mzima, afya ni mtu mzima. Sasa maiti unaombea afya, afya hapa ni kinyume chake balaa, kinyume cha afya ni balaa. Mtu anasema sasa tunamwombea afya maiti, kinyume chake ni mabalaa. E Allah mlinde na mabalaa. Kwenye kaburi kuna mabalaa humo, kuna maswali nyeti hayajibu mtu kwa elimu, kwa imani. Hata uwe na vitabu vya dini vimekuangukia, kama imani umekufa huna nayo, maswali ni mazito kweli. Hata ufanye muraja aje uyahifadhi, ni mazito sana. Wa akrim nuzulahu, e Allah kirimu mafikio yake. Wasi' mudkhalahu, yani mjalie maingilio yake yawe mapana, yani kaburi lake liwe lipana. Kiakili hapa watu wenye akili hawakubali. Aje kaburi ni lile lile, hata ukimtoa pale utaona iko vile vile. Wanakataa adhabu za kaburini, wanakataa neema za kaburini, wanasema hapana. Nimekutana baadhi ya watu Belgique wako wanajadili kuhusu adhabu ya kaburi, na wenyewe ni watu wa logic, watu wa akili, eti watu wa falsafa. Wanasema hapana, hii yani mambo ya Uswahili, mambo ya Uswahili haya, eti kaburi linakuwa lipana. Wengine wanakuambia eti kaburi kuna adhabu. Haya mambo ya Kiswahili haya. Nikamwambia subhanallah, wewe umesoma kizungu maskini, hukusoma dini. Unasema kama haya maneno yanasemwa ni washehe wako Uswahilini pale msikitini wa Afrika. Haya maneno ya Mtume wewe. Kwani kwa sababu hakusoma maneno ya Mtume ndio maana anasema ni maneno ya Uswahilini. Araaitum, mmeona gisi nilivyokuambieni? Mmeona gisi nikwambieni jamani, tusomeni dini, tusifiki kwenye masomo makubwa ya kizungu, hatukusoma dini. Watu wanasema maneno ya kufuru, maneno ya kufuru bila kujitambua. Wawasi' mudkhalahu, Mtume ndio anasema umuombee dua Allah apanue kaburi lake. Katika vijana wetu hao tulipokuwa tunabishana nao, wakaniambia kaburini hakuna adhabu. Nikawauliza kwa nini? Hawana dalili ya kitabu wala sunna, dalili yao ni akili. Eti Allah hawezi akamuhesabu mtu, hawezi akamwadhibu mtu kabla ya hesabu. Nikamwambia na mimi nishakuandalieni dalili za kiakili, hamtonishinda. Mkibisha muamue tukubisha, sintakupeni aya wala hadithi, hizi hizi akili zetu tunazizungumzisha. Nikamwambia hivi, wewe ukimkamata mtu ukampeleka kumfungisha aliyekukosea, si wanamfunga? Bwana huyu mtu namdai, wanamtumia kumfunga, si wanamkamata. Kesho ndio tuwafanyeni kesi, si yako hayo mambo.
Wanamkamata mtu wanamshakia kama anauza drug, wanamkamata wanamtia jela, kisha kesi inafanywa taratibu taratibu, ikibainika kwamba kweli kaiba, kweli mtu wa madrog anabaki, wanamkatia sasa kesi, wanamhesabu, na kama ikibainika kama ni mtu salama, wanafika wanamuacha. Sivyo duniani wanafanya hivyo, tena wenyewe hawana ilmu ya mambo ya ghaibu. Vipi Allah ashindwe kumwadhibu mtu ambaye ana elimu ya ghaibu kama atakuwa wa motoni? Bali hapa duniani penyewe watu wanaadhibiwa angaliki duniani. Hapa duniani watu wanaadhibiwa, mtu anakufa kifo kibaya na hajaingia uwanja wa hesabu kutokamana na majanga aliyoyafanya. Dini ya watukufu wa Kiislamu inaenda na lojiki kweli, dini inaenda na akili, lakini akili ya dini sio akili ile ya falsafa ya wana falsafa, kwa zile kawaida zao wameweka na regle zao. Waghsilhu bilmai wathalji walbarad, Allah muoshe kwa maji na barafu na baridi, maji ya baridi. Wanaqihi min adh-dhunubi wal khataya kama naqaita thawba al-abyada min ad-danas, muoshe zidi ya makosa yake na madhambi yake kama gisi unavyoosha kama gisi unavyoosha nguo nyeupe zidi ya uchafu. Waabdilhu daran khairan min darihi, mbadilishie nyumba khairi kuliko nyumba yake. Wa zawjan khairan min zawjihi, na mbadilishie mme bora kuliko mme wake, mke bora kuliko mke wake. Ikiwa ni mwanamke amemsalia mme wake sala ya jeneza, akaomba hii dua inaeleweka. Mme wako amekufa, mke wako amekufa, unamsalia sala afwan, mwanamke anamsalia sala ya jeneza mme wake. Allahu akbar, mwanamke huyo mke, mme amekufa, unamsalia mme wako. Usiache kuomba hii dua. Kuna wanawake wengine wako na wivu, nimwombee Allah ampe mke bora kuliko mimi, kuliko mimi. Anakaruka, anaruka. Kuna wanawake wana wivu, ni hatari kweli, ni hatari. Anakuwa na wivu mpaka anakuwa mpungufu, yani wivu wa upungufu, mpaka unafikia kuruka dua, huo si upungufu. Kwa mwanamke unapomsalia mume wako, iombe dua, Allah mpe mke bora kuliko mke wake, yani kuliko yeye. Muombe dua Sheikh. Lakini sasa hii kwa mwanaume haieleweki, kwa mwanaume haieleweki kabisa. Unamsalia mke wako amekufa, Allah mpe mume bora kuliko mume wangu, kuliko mimi. Haieleweki abadan. Mwanaume hawezi kuomba. Sasa huyo si nani hiyo sasa kupendelea. Mwanamke aombe, mwanaume asiombe. Mwanaume na mwanamke wako sawa sawa. Mimi sijui wanawake wako aje. Wanawake siku hizi wanataka kujipemesha na wanaume. Kwa sababu wazungu waliwafundisheni eti. Wazungu waliwafundisha wanawake kwamba mko sawa sawa nao.